Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Good morning. Here we are with another episode of Workers' Prayer.
Habari za asubuhi, na tuko hapa na mwendelezo mwingine wa kipindi cha maombi ya wafanyakazi.
Listen to what the Word of God says.
Sikiliza kile ambacho maandiko ya Mungu yanavyosema.
Deuteronomy 31 verse number 6.
Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6.
Be strong and of good courage.
Kuwa na nguvu na ujasiri,
Do not fear, nor be afraid of them.
usiogope na wala usiogope wao,
For the Lord your God, He is the one who goes with you.
kwa sababu Bwana Mungu wako ndiye ambaye atakayeenda pamoja na wewe,
He will not leave you nor forsake you.
hatokuacha wala hatokutupa.
My question to you is,
Swali langu kwako ni hili:
what makes you afraid?
kipi kinakufanya uogope?
Maybe to lose your business,
Yaweza ikawa ni kupoteza biashara yako, kupoteza cheo,
to lose your position, to lose your job.
kupoteza kazi.
Maybe what makes you afraid
Yaweza ikawa kinachokufanya uogope
is the way the people you work with, they treat you.
ni jinsi watu unaofanya nao kazi wanavyokutendea.
They treat you with hostility.
Wanakutendea kwa njia mbaya,
They plan things against you.
wanatenda vitu dhidi yako,
They say things that you have never said.
wanasema vitu ambavyo hukuvisema.
You can see that their intentions towards you is really bad.
Unaweza ukaona makusudio yao kwako wewe si mazuri.
You can see that the way they treat you, they are looking for something against you.
Unaweza ukaona jinsi wanavyokutendea ni kama wanatafuta kitu kwako,
And that makes you afraid.
na hichi kinakufanya uogope.
The word of God says, don't be afraid of them,
Maneno ya Mungu yanasema usiogope wao,
because the Lord your God is with you.
kwa sababu Bwana Mungu yuko pamoja na wewe, hatokuacha wala hatakupungukia.
He will never leave you nor forsake you. Maybe you lost the strength to go to work.
Pengine umepoteza nguvu ya kwenda kazini,
It's no longer nice. It's no longer exciting like before for you to go to your business
yaani hufurahii kama zamani ulivyokuwa ukienda kazini,
because of the environment there, the way things they are there.
kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya jinsi vitu vilivyo leo.
But God says He will be with you, never forsake you.
Lakini Mungu anasema atakuwa na wewe, hatokuacha.
Trust in this word.
Tumainia hili neno, liamini hili neno na likumbatie.
Believe in this word and embrace them. All right, after the break, we are going to pray for the workers.
Baada ya mapumziko, tukirudi tutakuja kuombea wafanyakazi.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.
Well, we are back now.
Vizuri, tumerudi sasa.
Hold your water, let's pray for the workers.
Shika maji yako, tuombee wafanyakazi.
My Heavenly Father, I dedicate this prayer for those lately they have been having some fears because of the way they have been treated at work, in their business, at school, people planning evil against them, looking for things to accuse them, looking for a way to frustrate them. They've been trampled upon. Oh Holy Spirit, they feel lonely because everybody else has turned their backs against them. Oh Holy Spirit, I pray for those who have been treated badly by their own bosses, my Lord. Oh Holy Spirit, I ask of you that you may help them. They live with this fear that they will lose their business, that they will lose their job, that they will lose their position, that they will lose their money. You have assured us, you have assured your people that you will never leave them nor forsake you. This is the word that they take with them this morning in order for them to be strong. Bless the water so that when they drink it, they may indeed receive your support today, tomorrow, and forever and ever. Amen.
Drink your water right now.
Kunywa maji yako sasa hivi.
Receive the guidance of God.
Pokea mwongozo wa Mungu.
Receive the strength of God.
Pokea nguvu ya Mungu.
And may God guide you.
Na Mungu akuongoze.
In Jesus Christ's name.
Katika jina la Yesu.
Bye bye. Tomorrow we are back with another episode.
Kwa heri, kesho tutakuwa na mwendelezo mwingine.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.